Na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji na karibu katika taarifa za KTN Leo Alhamisi hii, ikiwa ni siku ambayo mama mmoja analilia haki ya kumzika mtoto wake miaka 6 baada ya kufariki. Hayo yote ni katika muda usio mrefu, lakini kwanza tupate vidokezo. Zabuni ya ununuzi wa kamera za CCTV yaidhinishwa huku mamlaka ya ununuzi wa mali ya umma ikiamuru sheria ilifuatwa. Msongamano wa wagonjwa washuhudiwa katika hospitali ya Marigat. Je, kunani? Maisha ya watoto yahatarika katika safari yao ya kusaka elimu Moiben. Idadi ya waliofariki eneo la Kasese magharibi mwa Uganda yafikia watu 96. Karibu, jina langu ni Mashirima Kapombe. Mamlaka ya ununuzi wa mali ya umma imeiambia kamati ya bunge inayohusika na masuala ya usalama wa kitaifa na utawala kuwa zabuni ya kuwezeka kamera za usalama aina ya CCTV ilifuata utaratibu uliohitajika ilipopewa kampuni ya Safaricom. Mapema mwezi Juni, kamati hiyo ya bunge iliisimamisha mamlaka hiyo ya serikali kupeana kandarasi hiyo kwa Safaricom hadi bunge ifanye uchunguzi wake.
Mamlaka ya ununuzi wa mali ya umma ilifika mbele ya kamati ya bunge inayoshughulika na usalama wa kitaifa na utawala kuelezea utaratibu uliotumia ili kuipa kampuni ya Safaricom kandarasi ya kuwezeka kamera za usalama za CCTV katika miji ya Mombasa na Nairobi. Mamlaka hiyo iliarifu kamati ya bunge kwamba uamuzi wao ulizingatia sheria kabla ya kuipeana kandarasi hiyo kwa Safaricom na kwamba uamuzi wa kutoa zabuni hiyo ulitokana na ongezeko la tishio la ugaidi na visa vingine vya utovu wa usalama nchini.
Those years we used to be hit, but we are finding more and more that within even a 1 week, we have terrorism attacks 3 times in a week. So when the procuring entity says they want to save the country through this method, when we looked at it, we saw the urgency.
Naibu mkurugenzi wa mamlaka hiyo ya serikali Jane Njoroge aliyesema hayo huku kamati hiyo ya bunge ikimsukuma katibu katika wizara ya mambo ya ndani Mutea Iringo aliyeandamana naye kutoa sababu mahsusi zilizopelekea kuharakisha kupeana kandarasi hiyo kwa Safaricom bila kuruhusu kuwepo ushindani, wakati tatizo la usalama na ugaidi likiwa ni tatizo la kitaifa.
There was competition between various firms, but we came to a dead end. We were not able to actually actualize the project despite opening it to competition. So this is why we went for direct procurement.
The several components of this tender. It's not only the network, it involved networking, it involved the surveillance camera. Yeah, there was that option of subcontracting.
Hata hivyo, zabuni hiyo iliyokabidhiwa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imeingiwa dosari baada ya kufahamika kwamba mradi huo utagharimu shilingi bilioni 12 kinyume na ilivyotangazwa kuwa bilioni 18 zitatumika.
This gentleman who is responsible for procurement, the one who presided over the procurement that was terminated, the one who is aware and he did not disclose it. In fact, Mr. Chairman, this committee must take note of the fact that until Honorable Shinali asked this question, this information was not offered.
If you are going direct and you have the taxpayers in mind, you needed an independent earlier consultancy estimation of what the service would require.
Kampuni ya Safaricom pia kupitia kandarasi hii itabuni mtandao wa kisasa ulio haraka zaidi na wakati huo huo kupeana vifaa vya mawasiliano vya kisasa kwa idara ya polisi. Wiki jana waziri wa fedha Henry Rotich aliiambia kamati hiyo kwamba serikali itafadhili mpango huo katika bajeti ya mwaka ujao. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Hospitali ya wilaya ya Marigat kunradhi, katika kaunti ya Baringo inakumbwa na ongezeko la idadi ya wagonjwa ambao wamelazimika kutumia vitanda pamoja kutokana na uchache wa nafasi za kuwastiri katika wadi. Kulingana na wauguzi wa hospitali hiyo, wanawake ndio walioathirika zaidi, kwani katika wadi moja iliyo na uwezo wa kustiri wagonjwa 7, wagonjwa 21 wanahudumiwa.
Hii hapa taarifa kamili.
Ndio taswira inayoshuhudiwa sasa katika wadi hii ya wanawake katika hospitali ya wilaya ya Marigat. Wagonjwa waliolazwa wakitumia kitanda kimoja na hata kina mama na watoto wakilazimika kujistiri katika kitanda kimoja.
We've been having overload of patients, even the outpatient, it's really busy.
The inpatient cases are increasing in number, and the conditions we are getting are there are normal conditions, and our major challenges is the number is going up, and the facilities, some of the facilities are not enough.
Nje ya wadi hii ni wagonjwa wengine wanaosubiri kuhudumiwa. Wauguzi hapa wanasema kuwa ni mara ya kwanza kushuhudia hali hii ya msongamano wa wagonjwa, ingawa hakuna mkurupuko wowote wa magonjwa, ila tu magonjwa ya kawaida hususan yale ya msimu ikiwemo malaria na kuharisha.
We have snake bites, septic wounds, pneumonias, PTBs, tuberculosis.
Kinachowatia hofu kwa sasa ni hatari ya kuambukizana magonjwa.
For example, we are getting newly diagnosed PTB clients, and if we overcrowd them with the other patients, there is a chance of others being infected with the same.
The capacity that we have for our beds in the male ward, we have only 4 beds, probably serving only 4 patients, but sometimes we admit more than 4.
There's something which can be done. For example, of course, decongesting the wards. We need more supplies, the non-farms. We need more drugs because of these overwhelming numbers. We also need space.
Kamchemenza, KTN, Baringo.
Sasa katika ile taarifa ambayo tulikuwa tumekuahidi hapo awali, mwanamke mmoja kutoka kaunti ya Narok analia ngoe baada ya kutopewa ruhusa ya kumzika mtoto wake miaka 6 baada yake kufariki. Kulingana na mama huyo, mumewe alipata ruhusa kutoka kwa mahakama ya Kericho ya kufukua mwili wa mtoto wake kuwekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti. Mama huyo sasa anaomba serikali iingilie kati ili apewe mwili wa mtoto wake na kumzika kwa amani.
Katika kijiji cha Kabolecho, eneo la Transmara, kaunti ya Narok, tunakutana na Caroline Chepkoech. Ni mama ya watoto watatu akiwa amesononeka.
Wangu mwenye alikuwa amekufa, amefariki, mpaka nikapewa oda kotini aende azikwe. Kwa vile bwanangu ako na kazi, alienda kotini akapewa wengine, mtoto aje afufuliwe. Kutoka wakati huo mpaka waleo mtoto hajazikwa kwa miaka 6.
Naam, masikio yako hayajakosea. Mtoto wake alifariki akiwa na miaka 4 na kutokana na vita vya kinyumbani, maiti yake ilifukuliwa na kusalia katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kapkatet kwa miaka 6.
Alimfufua mtoto wangu ili bibi yake mwingine asikatae kuishi naye. Sasa alimfufua mtoto huyo ili amfurahishe huyo bibi aishi naye.
Kulingana na Caroline, kujifungua watoto wenye ulemavu ndio chanzo kikuu cha masaibu yake.
Bwana huyu alinifukuza kwamba ati nilimzalia watoto ambao ni walemavu. Ni malio ama ni kilio kwa vile haikuwa ni kupenda kwangu ni wazae wakiwa walemavu.
Alichukua jukumu la kuwapeleka shuleni, lakini kutokana na ukosefu wa ajira amebahatika kutogharamia ada ya masomo na mahitaji mengine. Jaribio lake la kutafuta suluhu kutoka kwa wazee wa jamii imegonga mwamba, ombi lake likiwa moja tu.
Kwa gharama ya hospitali sasa ya mochwari, wakati yenye nilikuwa nimeendea kuuliza ilikuwa imefika 500,000, lakini mpaka waleo vile mtoto hajazikwa, ninaona ama ninajua ya kwamba gharama imeenda juu sana, na hiyo sio pesa mimi sina.
Hadi sasa hajaelewa ni vipi jaji wa mahakama ya Kericho, Jaji D.O. Rabala, alitoa uamuzi wa kufukuliwa kwa maiti ya mtoto wake, amri iliyofaa kusimamiwa na afisi mkuu wa kituo cha polisi cha Chebunyo.
Ninaomba serikali inisaidie, apewe order ama apewe amri aende amzike huyo mtoto ili maisha yangu hata nami ama fikira zangu sikae timamu.
Anamuomba Jaji Mkuu Willy Mutunga kuingilia kesi yake ili mwanawe ahifadhiwe na kuzikwa. Saida Swaleh, KTN Leo.
Kwa kweli ni taarifa ya kusikitisha. Kwingineko, watu 8 wameripotiwa kufariki katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Nandi baada ya kunywa pombe iliyodaiwa kuwa na sumu, huku wengine wakipoteza uwezo wa kuona. Lofty Matambo anaarifu jinsi wananchi hao walivyojitia kwenye balaa iliyowakumba Wakenya wengine mwezi wa Mei mwaka huu.
Ni kilio na simanzi, kina mama hawa wakishindwa kuuzuia uchungu wa kuwapoteza wapendwa wao. Wanane hao wanakisiwa kuubugia mvinyo uliokuwa na sumu kutoka nchi jirani ya Uganda, mvinyo aina ya Coffee Spirit na Premium Gin, kulingana na Isaac Ruto, afisa wa afya kaunti ya Nandi.
People who have been admitted with symptoms of intoxication. We are yet to investigate the cause. It is suspected to be some type of alcohol which was consumed within the environs of Kapsabet. And the three within the hospital are undergoing treatment.
Niliamka Tuesday, mimi ni mtu ya bodaboda. Vile mimi ni mtu ya bodaboda, kawaida yangu lazima nikiamka natoa short miss. Nitoa miss nikapewa nusu.
Kinaya kikuu ni kuwa kati ya waliofariki ni naibu wa chifu, mwalimu na mhudumu wa afya, maafisa wanaotarajiwa kutoa mwelekeo bora kwa umma. Ni kisa kinachoacha wengi na butwaa kuhusu Wakenya kutojifunza licha ya hamasisho linalotolewa kuhusu vileo haramu ambavyo vimesababisha maafa ya wengi. Mwezi Mei mwaka huu zaidi ya Wakenya 80 walipoteza maisha yao baada ya kunywa pombe aina ya Sacramento na Countryman iliyokuwa na sumu aina ya methanol. Lofty Matambo, KTN Leo.
Tukiendelea na taarifa za tanzia, watu 96 wameuawa katika muda wa siku 4 magharibi mwa Uganda katika makabiliano makali kati ya watu wanaosemekana kutoka kabila fulani na polisi wa Uganda. Serikali ya Uganda imetuma vikosi zaidi vya polisi kukabiliana na kikundi hicho. Wycliffe Siko anaeleza kwa ukamilifu.
Wakazi wa magharibi mwa Uganda wanaendelea kuishi kwa hofu kufuatia mashambulizi ambayo yanashuhudiwa katika maeneo hayo. Washambulizi waliokuwa na mapanga, mishale na bunduki walivamia maeneo hayo mwishoni mwa wiki. Jeshi la Uganda nalo lilijibu kwa kasi na kupeleka kikosi ili kulisaka genge hilo.
We are going to do whatever it takes to arrest them, and really they will be dealt with by the law. Because this one is not something that you can just gloss over.
Wanajeshi watano, polisi watano na raia 11 wameuawa kwa muda wa siku 4 tu, idadi inayofikisha watu 96 kuuawa katika maeneo ya mashambani yanayopakana na nchi jirani ya Kongo.
We need to understand this as a new fundamentalist group. Because come to think about it, what energy would you have to walk with a knife to attack a military installation?
Rais Yoweri Museveni ameapa kuwachukulia hatua kali wale wanaohusika kwa vitendo hivyo vya kikatili ambavyo vimesababisha mauaji. Polisi wa Uganda wanasema kuwa mashambulizi hayo ni ya kikabila kati ya jamii ya Bakonzo walio wengi na Basongora ambao ni wachache. Inaarifiwa kuwa jamii hizo mbili zinazozania utamaduni na ardhi tofauti ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu. Tetesi kuwa ni vita vya waasi vimepingwa na polisi pamoja na vikosi vya jeshi. Wanasema kuwa vita hivyo havihusiani vyovyote vile na makundi ya waasi. Wycliffe Siko, KTN.
Kwa kawaida haswa maeneo ya mijini, wanafunzi wa chekechea huchukuliwa kutoka nyumbani kwenda shuleni na kurejeshwa jioni, lakini hiyo sio taswira ya wanafunzi wa shule ya chekechea ya Tachasis eneo la Moiben katika kaunti ya Uasin Gishu. Watoto hao wakati ya umri wa miaka 3 hadi 7 hivi hulazimika kuvuka kijidaraja cha miti ili kufika shuleni. Japo wanasaidiwa na mwalimu wao, wanakabiliwa na hali ya hatari ya kutumbukia kwenye mto. Agnes Penda anaarifu.
Ndio ugumu wa maisha ya mwanafunzi wa chekechea hapa Moiben, kaunti ya Uasin Gishu. Ugumu wanaofahamu watoto hawa na mwalimu wao Emily Matui. Jukumu lake hapa sio kufunza tu darasani, ila kuhakikisha wanafunzi wamefika shuleni.
Kwa kuwavukisha mto huu, hili ni daraja ambalo wakazi hasa wazazi wameonelea heri kuliunda. Ni magogo ya miti yaliyotandazwa katikati. Na mwalimu Matui hapa amekuwa mtaalam akimvukisha mmoja baada ya mwingine. Ni changamoto kwa wanafunzi hawa hasa kunaponyesha. Wale walio na ujasiri wanajikakamua na kutambaa ili mradi wakamilishe safari. Lakini walio na uoga wanasubiri mkono wa mwalimu. Ni safari inayoanza kila siku mwendo wa saa 1 alfajiri, wazazi waleta hapa ili wavukishwe. Hali imekuwa hivi kwa miaka 6 sasa.
Tumesikizana, tuko na wazazi wawili ambayo wamejitoa ili tuweze kuungana ili watoto wao waweze kuvuka.
Na baada ya muda wa kuwavukisha wote hawa, ni safari nyingine ya mwendo mrefu wa takriban kilomita 3 wanazostahimili watoto hawa. Hatimaye wanafika katika shule ya chekechea St Mary's eneo la Tachasis Moiben. Japo wazazi wengine huchukua jukumu la kuwaleta shuleni, lakini sio wote wana bahati hiyo.
Kwanza tunataka daraja hiyo kwanza ya kuleta watoto wetu mpaka shule waangalie kwamba mambo ya shule. Hii shule ni ndogo, tunataka hii shule ipanuliwe, tunataka hii shule iwekwe madawati.
Hata mtoto mwingine aliangukia hapo karibu afunjike kwa shingo, na tumeweka mashindano ndio mchanga isipelekwe na maji. Mtoto akadungwa na mashindano, tukakuja tukatolea yeye, hata hakusoma hiyo siku.
Ugumu wa kufikia elimu hapa sio tatizo la kipekee kwa wanafunzi hawa. Miundo msingi duni shuleni, hamna madawati na hata walimu wa hapa hawajaajiriwa na serikali. Lakini muhimu ni kwamba wamefika salama shuleni na kurejea nyumbani bila tatizo. Elimu ambayo ni msingi wao wataifikia. Agnes Penda, KTN Leo.
Karibu tuingie uwanjani. Hamdan Bayusuf, mmoja wa waogeleaji 13 ambao watawakilisha Kenya katika mashindano ya Jumuiya ya Madola, ametabiri kuwa Kenya itafanya vyema katika mashindano ya Glasgow, Scotland. Jason Dunford pia yuko kwenye kikosi cha taifa ilhali Emily Muteti ataongoza upande wa kinadada.
My expectations is to enter any final. I'll be happy to enter any final. Preparation, we're all preparing very well. We're all training very hard. As you can see, some of us are getting scholarships to go train in England, and we're working very hard. So we'll try our best not to let Kenya down. I'll be swimming the backstroke events, 50, 100 and 200 backstroke, and also 50, 100 freestyle. And inshallah also swim the relays.
Awamu ya kwanza mwaka 2014 katika kinyang'anyiro cha raga almaarufu Elgon Cup cha kutafuta ubabe kati ya timu za Kenya na wapinzani wao wa jadi Uganda itaandaliwa mwezi Julai tarehe 12 katika uga wa Kyadondo, Kampala, Uganda. Timu tatu zitakazowakilisha Kenya katika vitengo tofauti kwenye mechi hiyo zilitajwa leo. Timu ya Kenya A itagaragazana na Uganda Cranes katika mechi inayosubiriwa kwa hamu. Kabla ya mechi hiyo, akina dada wa Kenya almaarufu kama Kenya Lionesses watajitosa uwanjani dhidi ya wapinzani wao Uganda Cranes. Kwa mara ya kwanza kitengo cha wachezaji chini ya miaka 19 wamejumuishwa katika taji hili na mechi yao ndiyo itakayoandaliwa ya kwanza. Mwaka jana ushindi ulikuwa ni kwa kikosi cha Kenya na upinzani mkali unakusudiwa kujitokeza mwaka huu. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada. Shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN Leo. Tukutane kesho panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.